Ehe.
Mkato.
Eh.
Wapo wanaofanya ibada za wafu.
Eh.
Mkato.
Eh.
Wapo wanaopenda kuaga maiti wasizozijua.
Kama wewe wewe.
Mkato. Wapo.
Wapo humu, wapo waagaji maiti.
Amina.
Mtu amekufa si ndugu yako.
Wapo wanaopiga bao.
Haya.
Mkato.
Eh.
Kuroga au kupenda kuongea na wafu.
Eh.
Nukta.
Eh.
Kwa makosa haya yote imekuwa chukizo kwa Mungu.
Eh. Eh. Si unaona ni dhambi.
Amina.
Mlango huyu kiumbe mauti ni dhambi.
Amina.
Watu hupenda
Kujua kwamba mauti ni kiumbe mwenye roho kamili ndani ya mabano, roho ya mauti kuna njia yake.
hapo sasa. Ehe. Ehe. Sawa kabisa.
Nukta.
Sawa.
Na mwanadamu ukajichanganya kupita njia hiyo, ndipo na yeye anakupitia, maana ni njia yake rasmi.
Unaona? Sawa kabisa.
Nukta.
Ehe.
Anapata uhalali wa kukupitia.
Sawa.
Nukta.
Mm.
Kitabu cha Yeremia sura ya 21 na mstari wa 8.
Ehe. Eh.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Amen.
Nawe waambie watu hawa.
Sawa.
Mkato.
Mm.
Bwana asema hivi.
Ehe.
Mkato.
Ehe.
Tazama, naweka mbele yenu njia ya uzima.
Eh. Ehe.
Mkato.
Ehe.
Na njia ya mauti.
Ehe.
Nukta funga semi.
Anaweka mbele yetu njia ya uzima na njia nini?
Ya mauti.
Njia ya uzima ni kufata haki, kufata vile Yesu wa Mkombo anavyotaka.
Amina.
Lakini ukienda kinyume, maana yake unatembea kwenye njia ya mauti.
Amina.
Ukienda kinyume na maagizo ya Yesu, matokeo ya mtu huyu maana yake anatenda dhambi.
Amina.
Ukienda vile Yesu wa Mkombo anavyotaka, maana yake huyo mtu anatenda matendo ya haki.
Amina.
Sasa leo ujichunguze wewe, matendo yako, njia yako ni ipi? Ya mauti, ya haki? Njia yako ya mauti, ya uzima? Eh? Haleluya!
Amina.
Kama njia yako ya uzima, nina maana mtu huyo anafuata kanuni ya Yesu Kristo anayotaka.